Mheshimiwa Ndugai ambaye pia ni mlezi wa hospitali hiyo ametoa wito huo jijini Dar es Salaam alipotembelea na kuona namna inavyohudumia watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali pamoja na kina mama wenye matatizo ya fistula.
Ambayo litamalizika mwakani, ambayo tumeliona hapa, litakalo kuwa na vitanda 200. Hili ni jambo la kupongezwa sana kwa CCBRT, na ni waombe wa Tanzania popote pale walipo wenye matatizo ambayo ufumbuzi wake ni CCBRT wasisite kusafiri kuja hapa Dar es Salaam kwenye hospitali hii waweze kupata huduma za daraja la kwanza kabisa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa CCBRT Brenda Msangi amesema uhitaji ni mkubwa kuliko uwezo walionao na kuiomba serikali kuwapunguzia kodi ya asilimia 18 ili waweze kuhudumia watu wengi zaidi.
Bado tunazungumzia matatizo tofauti. Kwa mfano tatizo la fistula bado tunalizidi kulizungumzia, tatizo la midomo wazi bado tunazidi lizungumzia. Bado mpaka leo hii watu wengi bado hawaelewi haya matatizo na hawaelewi kwamba haya matatizo yanatibika bila gharama yoyote. Kwa hiyo sisi kama CCBRT bado tunaendelea kujikita zaidi kuhamasisha na kuelimisha jamii.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ulimboka Ulisubisya amesema serikali inafanya jitihada za kuanza kutoa huduma ya viungo bandia katika hospitali za rufaa nchini.
Nchi hii ambazo labda sizifahamu ambapo tayari kazi inafanya, kwa sababu shida ni kubwa. Ukiangalia mchango wa bodaboda katika ajali na kukatika kwa viungo, utaelewa kwamba shida ni kubwa, na kama hawa wasingekuwepo, ina maana watu wengi wangekuwa wanatumia magongo bila kuwa na viungo hivi. Na mlimuona yule mgonjwa aliyekuwa na matatizo ya kisukari, na magonjwa ya kisukari siku hizi umekuwa mahali pengi kwa wagonjwa wengi, kwa sababu ya madhara ya magonjwa ya kisukari wanaweza kuishia kukatwa miguu na watahitaji huduma kama hii.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.